Yo, what's up guys? This is AW Network. I'm Angel Wanjiku and as you guys can see niko hapa na Jay. Jay, by the way, naona umehama.
Ndio ni kupanua panua tu, sijahama kabisa, ni venye nimepanua tu biashara nikafungua ingine, lakini bado ile ingine tu bado tunaendelea tukanayo kabisa. No.
Yeah, naona hii space by the way iko poa. It's so big.
Yeah, nataka niweke kama minimart hii, niweke cereals, niweke kila kitu, niweke hizi vitu naona nimeweka huku, at least ikuwe ina supply mpaka ile ingine, sababu ni vizuri sana kupanua.
Yeah. Yeah.
Ndio maana unaona nimeweka hizi ma sweet, hizi ma vitu hizi zote, ndio at least biashara iendelee ishike kabisa.
Yeah. Hey, iendelee. True. So of course baadaye tukimaliza utatuambia penye watu watakupata kwa hii shop yako mpya.
Yeah.
But right now sasa kuko na hiyo story ya Alfred Mutua na imeendelea huko kwa mtandao.
Ndio.
So apparently aliachana na bibi yake. Ulisikia hizo story?
Yeah, nilisikia. Yes. Poa sana. Niko nazo. Yes, Mutua nilisikia maneno yake na niliona juzi.
Juzi akiwa so wameachana kwanza, alafu akaenda kila mtu akasema kwa page yake ya Instagram.
Oh. Niliona Mutua ameandika tumeachana sijui bla bla bla.
Yeah.
Though sijui kama waliachana kiserikali ama ni ile tu kwa Instagram na kwa kila, lakini venye inajulikana na kila mtu na venye hata mimi naijua ni kumaanisha waliachana na wakaambiana nimeacha kuwa first lady, na obviously watu si wajinga wanaweza danganywa, hiyo ni ukweli, waliachana na kila mtu aliconfirm hivyo.
Ama ni Yeah. Yeah. Na sasa kuna hizo picha za Juliani na huyo Lilian Nganga zilikuwa kwa mtandao, wase wanasema ati sasa huyu Lilian ako na Juliani.
Yeah.
Wewe unaona kama hiyo story ni ukweli?
Mi naona venye niliona hizo picha ni kama za kitambo kidogo, na maybe zinaweza fanya waachane na Mutua, sababu hizo picha venye zilikuja kuja na maybe nani hakuwahi sema hiyo story, maybe alikuwa ameficha.
Aha. Na Mutua.
Unajua sasa kwa relationship inatakanga watu wakuwe clear, yani una open up. Maybe zilikuja juzi, maybe Mutua akaziona, maybe akasema that's it.
Yeah.
Na maybe na ule naye akasema hataki story mingi, wacha tu break kabisa basi.
Yeah.
Mimi ndivyo naona kama hizo picha ni za kitambo, zimekuja kulipuka juzi.
Yeah, lakini sasa tena like birthday ya Alfred Mutua ilikuwa juzi actually. Ni juzi ama ni jana kwa producer Collins?
Yes.
Jana. And then he was turning 51.
Yeah.
Alafu of course kulikuwa na wase wengi, but Lilian alikuwa kwa ile birthday. Wewe una feel aje kuhusu hiyo story?
Unajua hii sheria ya Kenya inasema ukiachana na mtu hata mazishi yake hufai kuenda. Ni mali tu mnafaa mgawane.
Na kila mtu aende zake.
Hata mazishi, hata huwezi taka kujua mahali alizikwa. Lakini hao unajua ni strange sasa, sijui kama ni wale watu wako na pesa mingi wanajua kuhandle hii maneno na ya anger, maybe wanaenda anger management, hizo therapy za masaji ya akili ama lakini ukiachana na mtu nafikiri unafaa kuachana na yeye vizuri, na wameonyeshana a mature way of doing it, but yao ni so hii mpaka kumishana keki.
Yeah.
Yeah.
Hey, imagine. Ni kama bado wako pamoja lakini si tunajua wayuko.
Hiyo ni kama hata mimi venye niliona hizo picha, sijui ni mchezo gani nachezwa hapa. Though niko na mafikira zangu pia, naona kuna mchezo hapa inacheza, sababu ukiachana na mtu nafikiri unafaa kuwa umemalizana naye.
Yeah, like sasa wewe unaona kama hiyo ni political PR juu tunaona msee kama Raila alikuwa kwa ile party, like mbona alikuwa kwa hiyo party?
Raila saizi ako na watu yake wametawanyika hapa na hapa, wanajiita Oka, wako na hii chama akina Weta, akina Kalonzo, wote wamechanganyikiwa, akina Musalia wamechanganyikiwa. So nafikiri Raila akiona mtu wa kusupport, mtu akitumia ile macho ya darubini, anaona mtu ako na potential, sababu ashamaliza term yake vizuri, Machakos imeendelea like never before.
Yeah.
Yani huyo mtu amefanyia serikali kazi na ni kitu inaonekana na kila mtu.
True.
So mimi naona Raila akiangalia Mutua anaona kuna kitu jamaa tunaweza saidiana na yeye. Na ni ukweli hao wakishikana wakiwa wawili wanaweza enda mbali kuliko venye Kalonzo wanaweza shikananga na Raila.
Ni ukweli.
So hapo ndio nasema wanaweza cheza politics, sababu ambapo huyu msichana amekuja Lilian, picha zake zimetoka zikiwa na Juliani, na huyu anataka kuendeshiwa kuwe kama running mate wa Raila, ama Raila basi amsupport akuwe venye tu amepanga.
Okay.
Naona wanaamua wacha tuseme hii story tunaachana sababu ya hivi, sababu unajua na internet inapenda kuharibu sana.
Na wanaweza wakaharibiwa.
Ndio, na internet inapiganga pia campaign. Facebook inapiga campaign, Twitter inapiga campaign.
Yeah.
Hizo picha zinaweza haribia Mutua. Sasa Mutua anaweza simama kama mwanaume aseme tumeachana, ndio asafishe rada, yani ku clean the record. Ndio Raila aweze sababu Raila naye anakuanga mtu clean, hata wewe unajua siasa zake zinakuanga safi pia.
Yeah. Ni ukweli. But sasa tuseme kama hiyo ndo the case. Hiyo inamaanisha maybe hao wasee chini ya maji bado wako pamoja.
Ah, definitely nikiangalia hivi kulingana na maneno, mwenye anaweza enda kuguza Lilian labda akuwa na kichwa mzuri. Huyo ni bibi ya Mutua na kila mtu anajua hivyo. Hiyo nyingine ni siasa inachezwa hapo katikati. Mimi nikiangalia tu, sababu kama ni divorce nafikiri Lilian hata angeonja hiyo keki. Alikuwa nafaa imwagie mchanga ama asitake atakujua. So bado wako pamoja.
Yeah.
Ya kulingana na maoni yangu.
Yeah, na sasa unajua like kwa hiyo party kila mtu like walikuwa tu wana observe venye Lilian anakaa, venye Alfred amekaa hapo, Alfred ameng'ang'ana kuongelesha Lilian, ni kama ati Lilian hataki story zake. Alafu tena another issue ni ati hii birthday ilikuwa white party, but Lilian alikuwa amevaa dress ya black.
Yeah.
Wewe unafikiria kwa nini yeye hakuvaa white kama wengine?
Nafikiri kuna message tu anajaribu kutafuta, lakini pia kuna kitu inaitwa publicity, na maybe Alfred anaweza fikiria hana publicity ya kutosha, amue pia aifanye na hii njia na aipange, aite Rayvanny, mbona asiite hata Juliani basi akuja perform kwa hiyo ama local tu musician, na tuko na wengi wa ambao wanasifika sana.
Yeah.
Unaona sasa anajaribu kuipanga, maybe ni publicity anajaribu kuongeza, sababu nasikianga wakisema wazungu sasa, any kind of publicity, ikuwe ni mbaya, ikuwe ni nzuri, publicity is every publicity is a good publicity.
Publicity. Yeah.
Hata kama ni mbaya aje, bado tu utakuwa umejulikana. Maybe mtu yeye anatafuta namna ya kujulikana Kenya mzima, maybe anaona ako limited, so anaona atumie hiyo njia I expand publicity. Na unaona ni kitu imepangiwa, huyu avae black, aite Rayvanny, na stunt mingi sana ziko pale ambazo tunaziona.
Yeah.
So sioni kama kuna divorce yote pale, hii ni politics zinachezwa pale, ama maybe something bigger than kuliko Kenya najua.
Yeah. Wow. Because tumeona like kuna watu wengi sana wasanii nini nini, kila mtu anatumianga mambo na relationships kuendorse ama kuleta vitu zao kubwa zenye wameplan kufanya.
Kweli kweli kweli.
So una feel kama hadi ama ma politicians wameanza ku go to that direction.
Okay, politics ya Kenya mbeleni ilikuwa ni kuingiliana vibaya, kutukanana, matusi zingine ambazo hazina njia, kusema ile kabila ni mbaya, kusema ndio ujulikane sababu.
Yeah.
Lakini sasa politics za Kenya zimekuja zikichange na ninazipenda sana. Kama saizi tunaongea kuhusu economy, wengine wanaongea kuhusu hivi, mwingine, kila mtu anatafuta njia yake. Ukisikia Mudavadi anasema hivi, ukisikia Raila pia ameanza, hata ukiangalia mavazi ya Raila pale amevaa, anawakilisha, yani anatambua kila mtu.
Ehe.
Naweza sema ni siasa ya siku hizi inawezekano wanajaribu kutana na siasa ya iko na mpangilio yenye imepangwa vizuri ndio ukubalike, si ati ikuwe tu kwa mlengo wako wa kikabila ama kwa nini. So nafikiri hizi stunts bado ni hii za kipolitics bado.
Yeah. Because like saizi ni kama pia wameanza kutarget the young people. So maybe anaona akifanya hivyo because sasa watu young wamezoea scandals za wasee kuachana, hizo ndo wasee wanafuatilianga sana. So ni kama hao politicians wameanza kutap into that, ndo sasa young people waanze kuwajua, ndo hadi wanaweza kawa support kwa next year.
Yeah. Yeah, pia naweza support niseme Mutua pia anataka kushow a good example. Maybe tukiachana na mtu isikuwe ni kama venye tumesikia watu wanauana, unaenda unaua watoto, unaua bibi.
Yeah.
Yaani kuachana, yani ni kuachana kiroho safi na bado mnabaki mkiwa good friends, lakini hiyo iko complicated kidogo, lakini pia anaonyesha njia mzuri.
Mabeshte.
So hata kama unataka kumuingilia kwa siasa, utamuingilia ati uliachana, ati ulifanya hivi, ulifanya hivi, huyo mwenye mlikuwa umemuoa. Hapana, itasemekana mliachana na njia mzuri. Yani atakuwa na record safi sana.
Yeah.
Na pia Lilian atakuwa na record pia safi kwa upande wake, sababu kama unaweza achana na mtu na bado mnafuatiliana maneno zote zenye mnafanya, ni kumaanisha hata kama wako na watoto, ni kumaanisha hata kama wangekuwa na watoto wangelea pamoja, kama wako Separate kama venye tunaonanga kwa movies, kwa Hollywood.
Ah, ah, wana watoto pamoja. Yeah.
Anakujia mtoto, analea, wewe anakuletea baadaye, lakini anaenda kwa bwana mwingine na maisha inaendelea. Nafikiri Mutua ameonyesha picha mzuri sana. Naweza sema hivyo. Yeah.
Na tumeona like kuna watu kama kina Mike Sonko wamecome out wakisema yo nyinyi msiachane, like wana support hiyo relationship ya Governor Mutua na Lilian. So wamekuja wakiwaambia msiachane, msort out hiyo issue yenyu, alafu akatusi mpaka huyo Juliani akamwambia aache kuingililia maisha ya watu wawili.
Watu kama Sonko wako na naweza sema generalize watu kama hao. Watu wanatakanga yani ile kitu ikue venye wanataka, sababu maybe wanatumia power za pesa ama za nini, ama akili yako inafikiria venye unafikiria ndivyo right, na mimi venye nafikiria ndivyo mimi niko wrong. Mutua ni mtu mwerevu sana. Hata akiongea hivi, hata kwa vitu zenye amefanyia Machakos, hata ukiangalia ni mtu ako na plan zake kali sana, na venye anaweza amua kuiendelesha ile kitu tunaweza comment na, akisema ni mbaya nasema all the best, akisema ni tuko pamoja all the best, akisema waliachana namuishia tu bado. Kwa hivyo mtu kama Sonko hafai kuwa wanawaingilia ati wanaambia ati mkue pamoja na ajui kenye ule anapanga. Pia Sonko anapanga PR zake. Watu kama hata mimi nani azijui. Na anazipanga kisiasa, kinini.
Yeah, tuna
Kuna saa okay, ni venye sitaki kuzireview, lakini umewahi ona Sonko amepanga PR zake za kisiasa na ana win mahali mingi sana. Na ana support hiyo serikali na ina win. Na hata Sonko amekuwa akifanya siasa zake hivyo. Lakini ni venye tu hajaiguza maneno za relationship. Lakini unaonanga anakujanga na Sonko Rescue Team, anaenda kwa matanga, anasaidia huyo mtu, anaenda anatoa pesa hivi taslima, anapea watu pesa mingi na ana win.
Yeah.
So kuna njia mingi za kuua panya. Unaweza amua panya ikiingia hapa, naweza amua kuweka rat rat, naweza amua kuweka mtego, ama nichome hata nyumba mzima hii stock okay. Any can work, na bado hiyo panya tu itaondoka.
Yeah. Yeah.
So Mutua ni mjanja na ako na akili na niko sure ni mwerevu sana hata kuliko Sonko. Na maneno zake ziko right na mipango zake ziko sawa sana. So unaweza fikiria maybe hata maybe wanapanga kitu kingine bigger kuliko hata kenye sisi tunafikiria.
Yeah.
Sasa wanajaribu kuchukua mind zetu zikae mahali moja.
Because like tukiangalia saizi kila mtu anawaongelelea by the way.
Kila mtu ni topic, ni topic.
Yeah.
Sasa so kila mtu ana sababu hii ni issue ina affect kila mtu. Maybe hata inani affect kwangu, maybe ina affect wewe, maybe ina affect karibu 90% ya Kenyans. Ni sababu watu wahenga wale wakigua wanasemanga mishini ni ndogo. Yaani nyumba ya mtu unaionanga tu hivi unasema nyumba ya fulani ni mzuri. Lakini ukiingia pale ndani utajua hiyo nyumba haina anga furaha.
Hapo ndo utajua.
So huwezi judge maneno ya mtu personal sana, lakini niko sure mtu
Yeah. Amejipanga proper.
amejipanga proper na ametucheza vizuri sana.
Yeah. Kabisa.
Na tukaingia box na sasa tuko kwa hiyo box hizi.
Tuko hapo ndani tunashangaa tu.
Ndio hiyo.
So like wewe Jay, kama yeah, like your personal thoughts on this, wewe ukiweza achana na mtu mwenye uko na yeye saizi, utaongeleshana ama ni aende hata utaki kumuona?
Hapana.
Ama utafuata hiyo njia ya mtu ama aende akiendanga?
Hapana. Hapana. Ya Mutua ni kali. Sisemi hapana. Ni aende tu sababu sasa. Ni aende mpaka ile siku tutasikiza. Ama unaonaje wewe? Oh,
Mi sijui mimi sasa juu.
wewe una maoni kwa hiyo. Sasa mkiachana na mtu, si unamwachia, sasa unaenda kuumia aje roho kwa mahali, unaona?
Unajua si mnakuwa tu mabeshte. Mnaongeanga, ukikuwa na party unamuita.
Haiwezi work.
Haiwezi.
Honestly, kwangu haiwezi work. Kwa upande wangu ni kuachana, ni kuona tuonane kwa view sasa na huko sasa.